Tumeona uteuzi wa jaji mpya ambaye atakuwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hapo ndipo ulipo ugomvi wetu kwamba daima sisi tumekuwa tukihitaji hawa watu wasiteuliwe na rais moja kwa moja, wawe endorsed na kamati maalum ambayo itakuwa endorsed na rais akiwateua, sio kwamba ni yeye tu ndiye anayeamua alafu baadaye hakuna mahala wanapowajibishwa ama kupitishwa mahala pengine. Kwa hiyo bado changamoto ya upatikanaji wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mwenyekiti wake na makamishna kuteuliwa na rais, bado ni mgogoro wetu ambao uko pale pale. Kwa hiyo pamoja na mabadiliko, bado hawa watu watapaswa kupiga magoti kwa aliyewateua kama tu aliyemaliza muda wake. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni historia ya huyu jaji. Huko nyuma Chacha Wangwe aliwahi kufungua kesi akitaka mahakama itamke kwamba hawa wakurugenzi wa halmashauri wasisimamie uchaguzi kwa sababu wengine ni makada wa Chama cha Mapinduzi, wako pale ni wakurugenzi wameteuliwa na rais na ni makada. Akasema basi Tume ya Taifa ya Uchaguzi iwe na mfumo wa kuwa na watumishi wake moja kwa moja. Alishinda ile kesi Mahakama Kuu, lakini alivyoenda mahakama ya rufaa, huyu ni moja kati ya majaji waliosema wakurugenzi waendelee kuwa wasimamizi wa uchaguzi, na ni miaka yote tumekuwa tukipiga kelele kwamba hawa wateule wa rais kwa maana ya wakurugenzi wanatumika kukisaidia Chama cha Mapinduzi ambaye aliwateua ndio mwenyekiti wa chama hicho. Kwa hiyo Chacha Wangwe alipeleka shauri mahakamani, na moja kati ya majaji ambao uamuzi wake alisema kwamba waendelee kusimamia kitu ambacho CCM ndicho wanachokitaka, ambacho tunaona sisi vyama vya upinzani hakitendi haki. Ndo huyu jaji leo ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Anateuliwa katika kipindi ambapo kulikuwa na kikao kilichofanyika kule Dodoma ambacho walimteua huyu Profesa Lwekeza Mukandala na wengine kule, wakasema wametengeneza sijui timu ya kitaifa ya vyama kwamba wapite kwenda kuangalia changamoto na namna ya kuzitatua. Kabla hata tume haijaja na findings, tayari wanamteua mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi mwingine, tofauti kabisa na ambapo tungesema anyway, maybe kuna jema walilojadili Dodoma, subiri findings zake zije tuone kabla findings hazijaja. Kwa hiyo tunaona jaji anateuliwa kiasi kwamba rais hata yeye mwenyewe akubaliana kile kilichofanyika Dodoma. Kama angekuwa anakubaliana, pengine angesubiri consensus ya kile ambacho kimeundwa kule Dodoma. Kwa hiyo sisi watu wa upinzani, especially Chadema, chama ambacho kimejitanabaisha kwamba ndicho chama kweli cha upinzani kwenye nchi hii, tunaona ni business as usual.
Lakini huyu ni jaji na amekuwa katika mahakama ya juu nchini Tanzania, na inaaminika kwamba mtu anapofika katika ngazi hii anakuwa na uadilifu wa hali ya juu. Wasiwasi ni nini hasa?
Hata hii tume iliyomaliza mwenyekiti wake alikuwa jaji. Kwa hiyo kitendo tu cha hawa majaji kuteuliwa na rais, unawaona wako kwenye kona ambayo hawajawahi kuchomoka, hawajawahi kuchomoka. Ndio maana sisi position yetu kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, tunasema tume huru ya uchaguzi bila katiba mpya ni kujidanganya, ni kujidanganya. Kwa hiyo struggle yetu ya kudai katiba mpya itakayotoa tume huru ya uchaguzi ambayo kwanza upatikanaji wa hawa majaji wa hawa wanani utakuwa huru na wa haki, ambapo wadau wa kisiasa tutashirikishwa wote kuweza kuhakikisha kwamba hawa watu wanapatikana, lakini pia namna ambavyo watakuwa wanakuwa funded, tume itakavyokuwa funded, na namna ambavyo tume itawajibika mbele ya vyombo vya sheria, ndivyo vitu ambavyo sisi kama Chadema tunavipigania.